Huu wimbo bwana unaitwa Asante. Nandy the African Princess amerudisha shukrani kwa Mungu.
Nandy the African Princess ameweza kuachia wimbo mzuri sana ambao kimsingi ukiweza kutazama wimbo huu na kusikiliza kwa ukaribu unaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo amejiandaa kuleta kitu kipya ambacho kinakuja na mtaswira mpya kabisa kufuatia muda mrefu zaidi msanii huyu Nandy African the Princess kutokuachia ngoma. Hatimaye amekuja na ngoma hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Asante, na amekuwa akifanya vizuri zaidi, na ubora wa wimbo huu hapa kwa kweli watu wameupokea kwa uzuri wimbo huu hapa wa Asante kwa kiasi kikubwa. Inaonesha ameweza kuteka mashabiki zake kwa ukubwa zaidi kufuatia baada ya kuwa ameposti kwa dakika kadhaa tu ameweza kupata views wengi, na mpaka hivi sasa views wanazidi kuingia katika video hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Asante. Kwa asilimia kubwa wasanii wamekuwa wakitoa ngoma na wamekuwa wakitoa ngoma kutokana na majira yanavyokuwa yanaendelea, kama jinsi ambavyo kwa jinsi ilivyo Tanzania hapa hivi karibuni wasanii walitoka katika kisanga cha kuweza kususiwa ngoma kuweza kustream katika mitandao, hasa mtandao wa YouTube. Kwa hiyo Nandy ameona aje na ngoma hii hapa ambayo anasema Asante. Lakini pia ikumbukwe Nandy alishawahi kupitia madhila kadhaa kwenye ofisi yake yeye na Billnass ya simu wakati ule wa Oktoba 29, mambo ambayo yalizidi kuendelea, vumi na tetesi zilizidi kusema hivyo, lakini kwa kuwa haijathibitishwa kabisa, tuendelee na hiki ambacho nimekusogezea. Nandy the African Princess amekuwa ni moja kati ya msanii wa kike ambaye wasanii wengi wanatamani kuwa kama yeye, yani ameinspire watu wengi sana, ameinspire wanawake wengi, ameinspire vijana wengi sana ambao wapambanaji, kutokana na jinsi ambavyo Nandy alivyokaa mpambanaji. Mwaka 2016 alienda South Africa kwa ajili ya kushindana na aliibuka kuwa mshindi wa pili katika mashindano hayo ya kuimba. Kwa hiyo anaonesha jinsi gani Nandy African the Princess ana uwezo mkubwa sana katika upande wa sanaa ambayo Mungu amemjalia. Lakini pia Nandy the African Princess ni msanii ambaye tunaona kabisa ni msanii ambaye anayepambana na anayepambana kweli kweli kupambania kile ambacho anachokiamini. Na katika wimbo huu hapa ameweza kutafsiri vingi ambavyo mwanadamu anaweza kupitia. Na tukisema tuanze kutafsiri wimbo huu hapa ambao ameweza kuuimba, Nandy the African Princess alionekana kuwa yuko kijijini na maisha yake yalikuwa yako magumu kweli kweli. Alikuwa hana maisha ghali kama jinsi ilivyo. Akawa amepigiwa simu mjini, kuna kazi ambayo aende akaifanya. Sasa baada ya kwenda kule, manyanyaso aliyapitia kadha wa kadha, aliweza kuvumilia huku na kule. Mwisho wa siku akakutana na maisha mapya ambayo huku aliweza kupata mume aliweza kumuoa. Unaona bwana, mwisho wa siku yale makasiriko, huzuni ambayo aliweza kuipitia before akawa ameweza kusahaulika au akawa ameweza kuipotezea kwa sababu amepitia mambo maisha mazuri kwa hivi sasa kupitia video yake hii hapa na wimbo ambao unaitwa Asante. Kwa hiyo ameweza kuwakilisha watu wengi sana ambao wanapitia maisha magumu kwamba unaweza ukawa na maisha mazuri. Cha msingi ni kuweza kumtumainia Mungu na kumshukuru katika kila wakati na maisha yote ambayo unayopitia. Amini kwamba Mungu akipanga jambo liwe na linakuwa. Basi mimi nikushukuru sana kuweza kunikabidhi masikio yako kuweza kunisikiliza, lakini pia macho yako kuweza kutazama hiki. Nikuombe tu uweze kusubscribe chini ya video hii hapa, kuna neno limeandikwa subscribe. Ukilibonyeza utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mtakaokuwa mkipokea taarifa zetu kwa wakati. Bana, wakati huu nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.